Unapokwenda kutenda tendo jema ukawashirikisha na watoto, unafanya hilo tendo kuwa endelevu. Ni tendo ambalo linakuwa kumbukumbu kwa watoto na vizazi vingine vinavyokuja. Hivyo tunamshukuru Mungu sana kwa nafasi hii aliyotupatia. Lakini ndugu mstahiki meya na mkurugenzi wa jiji, niwashukuruni kwa kuamua kuja kulifanya jambo hili mbele ya watu, kwa wananchi wenyewe, wanakata na wana mtaa, kuona namna gani zoezi linavyoendelea kwenye halmashauri ya jiji. Naomba tuwapigie makofi sana viongozi wetu kwa dhamira hiyo ambayo wameweza kunialika mimi, lakini wamemwalika mbunge wetu.
Makofi mengi tafadhali.
Tunajua ana majukumu mengi, lakini ameweza kushiriki, tunamshukuru sana pia. Lakini naomba nitumie nafasi hii kutoa shukrani na pongezi. Pongezi za kwanza na shukrani ziende kwa rais wetu. Wamesema wenzangu hapa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye wilaya yetu ameleta zaidi ya bilioni 305, lakini kwenye eneo la elimu sekondari zaidi ya bilioni 35, amesema mstahiki meya. Katika kipindi chake tumeendelea kufaidi. Tuna kila sababu ya kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais. Kipekee tunaona kama ametupendelea Wanailala. Amefanya makubwa kwetu sisi na sisi hatuwezi kumwangusha. Tunamshukuru na tumpigie makofi rais wetu. Nikushukuru ndugu yangu, kaka yangu na rafiki yangu wa siku nyingi sana, mbunge wetu Mheshimiwa Jerry Silaa. Tulianza mbali miaka hiyo, baada ya kusoma, kabla ya udiwani, kipindi cha udiwani, kipindi cha umea, baada ya umea ujumbe wa kamati kuu, lakini na sasa umekuwa mbunge wetu. Tuna kila sababu ya kukushukuru na kukuombea afya njema. Mwenyezi Mungu aendelee kukulinda. Wakati wana Ukonga wanakuchagua, Watanzania hawakutegemea kwamba ungekuwa kipenzi cha rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Wana Ukonga hawakufanya makosa, walikuchagua, kumbe walichagua lulu ya taifa letu. Umekuwa kinara kuonyesha namna wilaya ilivyo bora na wananchi wa Ukonga walivyo bora kuchagua. Tukuhakikishie kwamba sisi tutaendelea kuwa pamoja na wewe, tutaendelea kufanya kazi pamoja na wewe. Makofi kwako kwa kazi kubwa unayofanya. Tumekuona kabla ya kuteuliwa kuwa waziri na baada ya kuteuliwa kuwa waziri, namna unavyoisemea jimbo lako la Ukonga. Ulipokuwa backbencher na baada ya kwenda frontline, umeendelea kuwa muhimili mkubwa kwa wilaya yetu ya Ilala, lakini kwa jimbo lako la Ukonga. Makofi kwa waziri wetu. Tuna kila sababu ya kumshukuru rais wetu kwa kumuona kijana wa nyumbani kwamba anafaa kumsaidia kuwa waziri wa teknolojia ya habari, jambo ambalo ndilo dunia inaendeshwa kwa masuala ya teknolojia ya habari. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini nitumie nafasi hii kukushukuru mstahiki meya na waheshimiwa madiwani wote. Yuko diwani wa kata, lakini na madiwani wengine wote. Sisi kama serikali kuu tuna kila sababu ya kushukuru mstahiki meya kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya. Lakini kipekee ni namna unavyotoa ushirikiano kwa watendaji wa halmashauri, unavyotoa ushirikiano mkubwa kwa mkurugenzi wetu. Mkurugenzi ameteuliwa na Mheshimiwa Rais, ameletwa kwenye jiji la Dar es Salaam. Ninyi mmetoa ushirikiano mkubwa kwetu sisi wengine tunaona ni jambo muhimu sana la kukushukuru mstahiki meya na waheshimiwa madiwani. Ombi langu tuendelee kutoa ushirikiano ili hawa wataalamu kile wanachokiona ni muhimu waendelee kukifanya vizuri. Tunakushukuru sana. Nipelekee shukrani zangu kwa waheshimiwa madiwani wote kwa ushirikiano mkubwa wanaoendelea kuutoa. Nikushukuru ndugu yangu Mheshimiwa mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam, ndugu yangu Elihuruma. Nitasema huko mbele ya safari, hapo ishie kusema na kushukuruni sana kwa kazi kubwa ambayo umeendelea kuifanya. Siku ya leo tumeitana kwa kitendo kimoja cha kushuhudia, lakini tumeitana pamoja na watoto wetu wanafunzi wa shule ya sekondari Kipunguni. Ni kweli kama alivyosema mstahiki meya na walivyosema baadhi ya viongozi, nilipoteuliwa kuja kuwa mkuu wa wilaya ya Ilala, shule yangu ya kwanza kuitembelea ilikuwa ni shule hii ya Kipunguni. Wakati huo imesimama kwa muda mrefu sana. Tulipiga kelele kila mahala kuhakikisha shule hii inaenda. Tulikutana na mkandarasi sio chini ya mara tatu mara nne kuona namna gani tunakuamua mradi huu. Leo tumekuja kushuhudia Kutia saini. Utiaji wa saini wa leo sio maana yake tunaanza. Utiaji wa saini ulishafanyika Disemba 2, 2022, ambapo thamani ya mradi ilikuwa bilioni 1 na milioni 300. Leo hii tunarudi kwa mara ya pili kutia saini kwa mradi huu ili kuukwamua kwa thamani ya bilioni 1.5. Mkandarasi huyu alishalipwa zaidi ya milioni 200. Nikupongeze mkurugenzi. Toka Disemba zaidi ya miezi 22 hatujafanya kitu chochote. Kwa sasa tunaanza kuondoka. Amesema mheshimiwa mbunge hapa, umekwenda kuisimamia sheria vizuri. Tunakupongeza kwa kwenda kusimamia sheria, lakini nikuhakikishie ndugu mkurugenzi na ndugu viongozi, mafanikio yoyote ya jamii yoyote yana mambo ambayo lazima yafanyike. Jambo la kwanza kwenye mafanikio yoyote yanayokwenda ni ushirikiano. Wilaya ya Ilala inaweza kwenda mbele kwa kuwa na ushirikiano mzuri kati ya mkuu wa wilaya, mkurugenzi, mstahiki meya, madiwani, waheshimiwa wabunge ambao ndio viongozi wetu wanaokwenda kututetea. Tunahitaji kuwa na ushirikiano na upenzi. Mafanikio yanayopatikana Ilala si hivi hivi, ni kwa sababu ya mashirikiano makubwa. Ndio maana hata kwenye makusanyo ya halmashauri yameenda yakiongezeka. Katika kipindi cha miaka mitatu makusanyo yetu yalikuwa bilioni 81, yakapanda kwenda bilioni 89, yakapanda kwenda kuwa bilioni 111. Sasa tunakwenda kuwa bilioni 120 na inawezekana tukavuka. Hayo si mengine, ni kwa sababu ya mashirikiano mazuri.